بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: وليس منه شيء مخلوق، hakuna kitu chochote cha Allah chenye kuumbwa. Walaysa minhu shay'un makhluq, hakuna kitu chochote kwa Allah chenye kuumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na mwenye kuzusha katika jambo hili. Wa iyyaka, tahadhari, wa munadharata man ahdatha fihi, na kujadiliana na mwenye kuzusha katika jambo hili. Tulielezea jana itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa, na moja katika misingi ya Ahlusunna wal Jamaa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Qala Sheikh Rabi hafidhahullah, unzur kaifa yuakidu, angalia jinsi Imamu Ahmad anavyosisitiza jambo hili na kusema hakuna kwa Allah kitu chochote kuwa ni makhluk kimeumbwa. Lakin huna lamma ihtaja radhiyallahu anhu almunadharata nadhara, lakini hapa anapohitajia radhiyallahu anhu munadhara, mjadala, hufanya mjadala. Lamma uljia ilaiha nadhara ibn Abi Duad wa nadhara ghairahu, alipolazimishwa jambo hilo na kuwa na dharura ya jambo hilo la munadhara, aliyemfanyia munadhara Ibn Abi Duad na pia akamfanyia munadhara mwingine mujadala inda dharura. Walaysa minhu shay'un makhluqun, hakuna katika Qur'ani kitu chochote kilichoumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na kitu na mwenye kuzusha katika jambo hili la kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Undhur kaifa yuakidu, angalia jinsi anavyosisitiza na kutahadharisha mambo ya mujadala katika swala hili. Lakin hadha lamma ihtaja, lakin huna lamma ihtaja radhiyallahu anhu almunadharata nadhara, alipohitajia alimamu Ahmad radhiyallahu anhu mjadala, akafanya mjadala na baadhi ya watu. Lamma uljia ilaiha nadhara ibn Abi Duad wa nadhara ghayrahu inda ad-darura wa inda al-haja, alimfanyia munadhara na mujadala huyo Ibn Abi Duad na mwingine pia akafanya mujadala. Hii ni kwa dharura na inda al-haja. Wa inda man yuridu an yatalaqa ad-da'wata wal haqqa, na kwa yule ambaye anataka kupokea da'wa na haki, kama alivyosema huko nyuma, ni kwamba yajuzu kufanya mujadala kwa mtu anayetaka haki, hajui hoja zake, huyu kufanya mujadala naye inajuzu. Kwa hiyo wa inda man yuridu an yatalaqa ad-da'wata wal haqqa yajuzu, inajuzu kufanya naye mjadala. Wa man qala bil lafdhi wa ghairihi wa man waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, mwenye kusema matamshi ya Qur'ani na kitu kingine, na mwenye kutawakaf akasangaa katika swala hili akasemaje? La adri makhluqun au laysa bimakhluq, sijui kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa. Wa man qala billafzi wa ghairihi, mwenye kusema billafzi, ile kutamka Qur'ani, kwamba kutamka Qur'ani pia ni makhluq, kule kutamka Qur'ani kumeumbwa, anayesema hivyo wa ghairihi, na isiyokuwa kutamka, wa man waqafa fihi, na yule mwenye kusangaa, faqala, akasema la adri makhluqun au laysa bimakhluq, sijui kwamba Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa. Huna lamma jaat fitnatul qawli bi khalqi alquran, ilipokuja fitna hii ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wa hasala iftiraqun baina ahli sunna, Wa baina aljahmiya walmu'tazilati wa ghairihim, ikapatikana farqa baina ya ahli sunna na baina aljahmiya na mu'tazila na wengineo. Nashaa mimman yantami ila sunna man yaqulu alquranu kalamullahi wa lafdhi bihi makhluq. Alitokea au walitokea katika wale wanaojinasibisha na sunna wanaosema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Walitokea baadhi ya wanaojinasibisha na sunna, wao wakawa wanasema hivi, wanasema alqur'anu kalamullah wa lafdhi bihi makhluqun, Qur'ani ni maneno ya Allah, lakini ile mimi kuitamka Qur'ani ndiyo imeumbwa hiyo kuitamka. Fa ankara alaihim alimamu Ahmadu, alimamu Ahmad akawakataza jambo hilo, liannaka lamma taqulu lafdhi bilqur'ani makhluqun, kalimatu lafdh tahtamilu an yurada biha almalfudhu. Asema kwa sababu wewe unaposema lafdhi bilqur'ani makhluqun, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, hii kalimatu lafdhi inahtamili, inawezekana kukusudiwa malfudh, kile kinachotamkwa. Hiyo lafdhi inawezekana kwamba makusudio yake ni kile kinachotamkwa, yani nafsa alqur'ani, unakusudia nafsi ya Qur'ani. Watahtamilu an yurada biha nafsu lafdhi alladhi yatakallamu bihi wa yalfidhuhu almutakallim, pia inawezekana kukusudiwa kwa hiyo lafdhi nafsi ya yale matamshi anayoyasema mtu na kuyatamka yale matamshi yule mwenye kusema. Kwa yote hii inarudi kule kule kwenye Qur'ani, hiyo kutamka kwangu Qur'ani, kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, inahtamili hiyo lafzi kuwa wakusudia hiyo hiyo Qur'ani kwamba imeumbwa. Ndio yahtamilu, yani nafsa alquran tahtamilu an yurada biha almalfudhu, inawezekana kukusudiwa kwa hiyo lafzi kile kinachotamkwa, yani nafsa alquran. Watahtamilu an yurada biha nafsu allafdhi alladhi yatakallamu bihi wa yalfidhuhu almutakallim, pia inawezekana kuwa inakusudiwa kwa hiyo lafdhi nafsi ya yale matamshi anayoyasema na kuyatoa yule mzungumzaji, ambayo ndio hiyo hiyo Qur'ani, ndio hiyo hiyo Qur'an. Falamma kanat tahtamilu albatila, ilipokuwa inahtamil na kuwezekana hiyo batil kwamba ile kutamka Qur'ani ndiyo kulikoumbwa. Waqad yastaghilluha aljahmiya walmu'tazila wa ghayruhum mimman yaqulu alqur'anu makhluq, huenda wakalichukua kalima hilo, wakachukua kalima hilo wale Jahmiya na Mu'tazila na wengineo katika wanaosema alqur'anu makhluq. Qad yastaghilluha litadhlili nnas, hawa Jahmiya na Mu'tazila na wengineo huenda wakalichukua kalima hilo kwa ajili ya kuwapoteza watu kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluqun wa yaqsidu al-malfudha al-kalam, akisema kwamba mtu kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, na huko anakusudia hicho kinachotamkwa ambacho ndio Qur'ani. Sijui mnifahamu. Qala Ahmad, man qala lafdhi bil Qur'ani makhluqun fahuwa mubtadi, anayesema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huyu ni mzushi. Haifai pia kusema hivyo. Sasa wewe watamka nini? Si watamka hiyo Qur'ani. Kwa anayesema kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluqun ni mzushi, sababu anakusudia hiyo hiyo Qur'ani. Waman waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, na anayesangaa katika jambo hili akasema sijui kwamba Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, wa innama huwa kalamullah, isipokuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, akasema hivyo, fahadha sahibu bid'a, huyu pia ni mtu wa bid'a. Huyu pia ni mtu wa bid'a anayesema kwamba mimi sijui makhluqun au ghair au laysa bimakhluq. Anta taqulu kalamullahi laysa makhluqan, wewe unasema, wewe useme Qur'ani ya Allah, maneno ya Allah hayakuumbwa. La taqul lafdhi bilqur'ani makhluq, usiseme kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Liannaha wasilatun yatadharra'u biha ahlul batil liyatawassalu biha ila alqawli bi anna alqur'ana makhluq. Sababu hiyo ni wasila, ni njia. Hiyo kauli yako hiyo ni njia ambayo watu wa batil wanaifanya ni hoja. Yatadharra'u biha ahlul batil, watu wa batil wanaifanya ni hoja. Liyatawassalu biha ila alqawli bi anna alqur'ana makhluq, ili wafikie kwa njia hiyo kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Hiyo lafdhi bilqur'ani makhluq hii wanaifanya ni hoja na ni njia ya kufikia kwenye hiyo itikadi yao potofu ya kusema Qur'ani imeumbwa. Kwa hiyo usiseme hivyo, lafdhi bilqur'ani makhluq, usiseme hivyo. Wakadhalika la tatawaqaf, vile vile usisangae kusema kwamba sijui imeumbwa au haijaumbwa, hivyo pia usifanye. Ijzim, kuwa na uhakika. Ijzim bi anna alqur'ana kalamullahi ghairu makhluq, kuwa na uhakika kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa, kama huwa muktadha alqur'ani was sunna wama alayhi as-sahaba was-salafu as-salih anna alqur'ana kalamullahi laysa bimakhluq, kama ilivyo muktadha na madhumuni ya Qur'ani na hadithi na vile walivyonavyo masahaba na salafu salih kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Hakuna kwamba watawakaf, hakuna kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluq, hakuna kwenda kona kona, mara neno moja tu, Qur'ani ni maneno ya Allah laysa bimakhluq, moja kwa moja kutokana na dalili zilizo katika Qur'ani na hadithi, na pia ndio itikadi walionayo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Fa idha tawaqqafa ar-rajulu shakka fi amrihi, mtu akisangaa itakuwa ndio ametia shaka katika jambo lake, wa huwa bid'a, na hiyo ni uzushi, wa tajahumun, na kujitia katika ujahamia. Fayani lamma najamat hadhihi alfitna washtaddat jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a. Anakusudia kwamba ilipodhihiri fitna hii, fitna ya kwamba Qur'ani imeumbwa, washtaddat, na ikazidi, jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a, yakaja mfano wa matamshi haya na uzushi haya, lafdhi bilqur'ani makhluqun, wengine watawaqaf. Wa minhum man yatawaqafu, na katika hao kuna wanaosangaa wakasema hivyo kwamba la adri makhluqun au laysa bimakhluq. Idhan la budda min as-saraha, lazima kuweka wazi, lazima watu wafunguke waweke wazi. Naqulu alquranu kalamullahi ghairu makhluqin wantaha, Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa, na hapa ndiyo mwisho. La naqul lafdhi bilqur'ani makhluqun wala natawaqafu, hatusemi hiyo kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, wala hatusangai. La yajuzu tawaquf, haijuzu hii tawaquf. Wala yajuzu an naqula lafdhi bilqur'ani makhluq, wala haifai kusema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Yote haya hayafai. Waman waqafa fihi, yaqulu Imamu Ahmad rahimahullah, waman waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluqin ma shaa Allah yatadhaharu bilwara. Sheikh Rabi' anasema yule anayesangaa akasema sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, yakulu Sheikh Rabi' ma shaa Allah yatadhaharu bilwara, anaonesha wara, kujichunga. Hadha ma qalahu adadun minan nas, hadha ma qalahu adadun minan nas wa asqatahum Ahmadu wa asqatahum ahlu sunna wa bada'u. Haya ndio waliosema baadhi ya watu, na Imamu Ahmad akawaangusha na ahlu sunna wakawaangusha watu hao waliosema hivyo, wabadauhum, na wakawafanya kwamba ni mubtadia waliosema hivyo, la adri makhluqun au laysa bimakhluq.
Minhum Yaqub ibn Shayba min a'immati alhadith, katika hao ni huyu Yaqub ibn Shayba, huyu ni katika maulama wa hadith. Lamma tawaqqafa fi alqur'ani qala la adri makhluqun au ghairu makhluq, alipokuwa anatawakaf akasema hivyo, sijui kwamba Qur'ani ni imeumbwa au haijaumbwa. Qala al-Imamu Ahmad mubtadi'un dhal, huu ni mzushi mwenye kupotea. Wastasharahu al-khalifa an yunasibahu wa yubawi'ahu mansib al-qada. Al-khalifa alimtaka ushauri al-Imamu Ahmad kumpa huyu daraja ya qadha, hukumu, kwamba atakuwa hakim ana hukumu huyu Yaqub ibn Shayba. Istasharahu al-khalifatu an yunasibahu wa yubawi'ahu mansib al-qadha, ampe daraja ya ukadhi. Wala'allahu ri'asatul qadha, wala'allaha ri'asatul qadha, pengine ni ule ukubwa wa qadha wa kutoa hukumu. Qala Ahmad la, alipotakiwa ushauri Imam Ahmad akasema hapana, msimpe manzila hayo, innahu dhalun, huu ni mwenye kupotea. Sheikh Rabi yaqul waqad tastaghribuna hadha, huenda mkashangaa maneno haya Imamu Ahmad ya kusema kwamba asipewe huyu ukadhi. Qala wallahi Ahmad faddala an yuwadhafa alyahudu wan-nasara wala yuwadhafa ahlul bid'a likhuturatihim. Na hapa kwa Allah alimamu Ahmad amefadhilisha kupewa ukadhi Myahudi na Nasara, kupewa wadhifa Myahudi na Mkristo, asipewe wadhifa, wasipewe wadhifa watu wa bid'a kwa sababu ya hatari zao. Wala yuwadhafa ahlul bid'a likhuturatihim, wasipewe wadhifa huo watu wa bid'a kwa sababu ya hatari zao. Liannahum yankharuna fil mujtama min dakhilihi wa yufsiduna almujtama, kwa sababu wao wanapuzia katika mujtama kwa ndani yake, wanapuzia watu katika mujtama kwa ndani yake, na wanaharibu mujtama wa Kiislamu hao watu wa bid'a. Watu wa bid'a ni waovu sana, watu wa bid'a ni waovu sana kuliko hao Mayahudi na Manasara, sababu wanaharibu itikadi za watu, wanaharibu itikadi za watu, wakati akida ndio kitu muhimu kwa Muislamu, ndipo ibada zake zinakubaliwa vizuri ikiwa ana akida sahiha salima. Qala wa hal adarra bi ahli alislam illa ahlu albid'a, na je wamewadhuru Waislamu isipokuwa watu wa bid'a? Hakuna kilichowadhuru Waislamu isipokuwa watu wa bid'a ndio waliowadhuru Waislamu. Wahayaahum lisuquti fi huwati dhulli tahta aqdami an-nasara wal yahudi illa ahlul bid'a. Hakuna aliyewaangusha Waislamu akawatia katika shimo la udhalili chini ya miguu ya manasara na mayahudi isipokuwa watu wa bid'a ndio walioangusha Uislamu, wakawaangusha Waislamu wakawatia katika shimo la udhalili hawa watu wa bid'a. Kullu albalai alladhi asaba al-umma min ahli albid'a, balaa zote zilizopata umma huu zinatokana na watu wa bid'a. Hatta Ibn Taymiyyah qal inna ad-dawlata al-umawiyya lamma waqa'at fi al-bid'a waqa'a ra'isuha Marwan al-Himar fi qawli al-Ja'd. Dawla al-Umawiyya lilipoingia katika bid'a, yule raisi wao mkubwa wao ambao Marwan al-Himar alikwenda katika maneno ya Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham ni katika Jahamia hawa. Al-Ja'd ibn Dirham na Jahm Safwan, na huyu Ja'd ndiyo mwovu zaidi kuliko hata huyo Jahm ibn Safwan, huyu anayekataa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa daula al-Umawiyya lilipoingia katika bid'a, huyo raisi wao Marwan al-Himar akawa anakwenda katika maeneo ya Al-Ja'd ibn Dirham ya kukataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kana sababan fi suquti hadhihi ad-dawla. Al-Ja'd ibn Dirham alikuwa ni sababu ya kuanguka daula al-Umawiyya. Hadhihi al-bid'a al-an la tusawi shay'an binisbati lilbid'i allati hadathat al-an. Bid'a hii sasa hivi si sawa na lolote kulingana na hizi bid'a zilizozuka sasa hivi. Bid'a zilizozuka sasa hivi ni kubwa zaidi. Hizi bid'a zilizopita hizi ni ndogo ukilinganisha na bid'a hizi za sasa hivi. Sawa eh? Maanake bid'a sasa hivi zinaingia katika ushirikina, katika ukafiri. Ndio bid'a hizi ni mbaya zaidi ukilinganisha na bid'a hizo za zamani. Yaqulu fahadha sahibu bid'a mithla man qala huwa makhluq. Huyu anayesangaa ni mtu wa bid'a, ni mfano anayesema Qur'ani imeumbwa. Wa innama huwa kalamullahi laysa bimakhluq. Vingine yani hakuna vinginevyo, ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Alladhi yatawaqafu walladhi yaqulu lafdhi bilqur'ani makhluq min hadhihi alasnaf wa min adhyalihim wa adhnabihim. Yule anayetawakafa akasangaa na yule anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa ni katika sampuli ya hawa, ni katika mikia yao. Ha? Min adhyalihim wa adhnabihim, ni katika mikia yao na wafuasi wao hawa watu wa bid'a. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wal imanu birru'yati yawm al-qiyama, na kuamini kuonekana kwa Allah siku ya kiyama. Min usuli ahli sunnati wal jamaa wal imanu birru'yati yawm al-qiyama, kuamini kuonekana kwa Allah siku ya kiyama, kama ruwiya anin nabii sallallahu alaihi wasallam min al ahadithi sihah, kama ilivyopokewa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahiha. Wa anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad ra'a rabbahu fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahih, na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake. Jambo hili limenukuliwa kutokana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahran an Ibn Abbas. Walhadithu indana ala dhahirihi, hadithi hiyo kwetu iko dhahiri yake, hadithi hiyo kwamba Mtume alimuona Mola wake ala dhahirihi indana kama jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal kalamu fihi bid'a, na kusemea katika jambo hilo ni uzushi. Walakin nu'minu bihi kama jaa ala dhahirihi wala nunadhiru fihi ahadan, lakini tunaamini jambo hilo kama ilivyokuja hadithi juu ya dhahiri yake, wala hatujadiliani na yoyote katika jambo hili. Qala wal imanu birru'yati yawm al-qiyamah kama ru'iya 'anin nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ahadithi sihah taqaddama al-kalamu 'ala ar-ru'ya, imetangulia maneno juu ya ru'ya hiyo kuonekana Allah huko peponi na waumini. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad ra'a rabbahu fa innahu ma'thurun 'an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sahih, na kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake. Hili jambo limenukuliwa kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahran an Ibn Abbas. Wal hadithu indana ala dhahirihi, hadithi hii kwetu iko katika dhahiri yake kwamba alimuona Mtume Mola wake. Qala hadhihi almas'ala hasala fiha khilaf, mas'ala haya imepatikana khilaf Ya maulama katika masala haya. Je, mtume alimuona Mola wake alipopandishwa mbinguni? Hal raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi rabbahu au ma raahu? Masala haya na khilaf. Je, mtume wa Allah sallam alimuona Mola wake alipopelekwa mbinguni au hajamuona? Qala Sheikh Rabi' fa ba'd an-nasi ta'allaqa bi kalam Ibn Abbas hadha, baadhi ya watu wamefungamana na maneno ya Ibn Abbas haya ya kwamba mtume alimuona Mola wake. Wataallaqa bikalami Ahmad, wakafungamana na maneno ya Imamu Ahmad. Wafahimu min kalamaihima annahuma yaqulani inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, wakafahamu kwa maneno ya hawa wawili Ibn Abbas na Imamu Ahmad kwamba wao wanasema hakika Muhammad alimuona Mola wake kwa macho yake. Watu wamefahamu hivyo kutokana na hadithi hii ya Ibn Abbas na maneno ya Imamu Ahmad kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake, walifahamu hivyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kalamu Ahmad wa kalamu Ibn Abbas yaruddu au yaridu mutlaqan wa yaridu muqayyadan, yanakuja mutlaqan na pia yanakuja ni muqayyad, yenye kufungwa, yanakuja hali ya kuachiliwa na yanakuja hali ya kufungwa. Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu, Ibn Abbas anaachilia maneno yake na kusema kwamba Muhammad alimuona Mola wake. Wayati anhu muqayyadan raahu bifuadihi, pia inakuja maneno yake kwamba yamefungwa kwamba Muhammad SAW sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake, si kwa macho yake. Wayati anhu muqayyadan raahu bifuadihi. Wa Ahmad yaridu kalamuhu mutlaqan yaqulu raa rabbahu wa yaridu min kalamihi ma yufidu annahu raa rabbahu bifuadihi. Alimamu Ahmad hivyo hivyo maneno yake yanakuja mutlaqan, hali ya kuachiliwa, anasema Muhammad SAW sallam alimuona Mola wake. Pia maneno yake yanakuja ma yufidu, yanayofahamisha kwamba Muhammad SAW sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake, sio kwa macho yake. Wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, lam yathbut fi kitabillah wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna Muhammadan raa rabbahu, haijathubutu katika kitabu cha Allah Quran wala katika hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad alimuona Mola wake. Haijathubutu dalili katika aya za Allah wala hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalamu Ibn Abbas mawqufun, maneno ya Ibn Abbas ni mawquf kwake, si marfuu ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas alisema yeye kwamba Muhammad alimuona Mola wake, umeelewa? Ni mawqufun alayhi, si marfuun ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Pia wa muqayyadun, pia maneno yake yamefungwa fi nafsi alwaqti, katika wakati huo maneno ya Ibn Abbas yamefungwa. Wattaqyidu binnusus allati waradat muqayyadatan asahhu, na kuzifunga zile nafsi zilizokuja hali ya kufungwa, hizi ni sahihi zaidi. Nafsi zilizofungwa si mutlaqa, hizi zinakuwa sahihi zaidi. Fafihi sahihi Muslimin annahu raa rabbahu bifuadihi marratayn. Hiyo ndio taqyid. Hiyo taqyid ni hiyo kusema kwamba alimuona kwa moyo wake. Katika sahihi Muslim ni kwamba Mtume SAW sallam alimuona Mola wake bifuadihi, kwa moyo wake, marrataini, mara mbili. Kama qala Allah tabaraka wa taala, ma kadhaba alfuadu ma raa, wa qala taala walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, moyo haukukadhibisha ulivyoona, moyo haukukadhibisha ulivyoona. Pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad raahu nazlatan ukhra, pia alimuona mara nyingine.
Yani marrataini, itakuwa amemuona mara mbili. Aisha suilat, Aisha radhiallahu anha aliulizwa, qalat fi hadithi Masruq, akasema katika hadithi ya Masruq, thalathun man haddathaka bihinna faqad a'dhama ala Allahi alfirya, mambo matatu atakaye kuzungumzia mambo hayo huyu ameadhimisha urongo, amemzulia Allah urongo mkubwa. Thalathun man haddathaka bihinna faqad a'dhama ala Allahi alfirya, mambo matatu atakaye kuzungumzia mambo hayo huyu amezusha urongo mkubwa kwa Allah. Wa minha dhakarat, akataja man qala inna Muhammadan raa rabbahu faqad a'dhama ala Allahi alfirya, anayesema kwamba Muhammad alimuona Mola wake huyu amezua urongo mkubwa kwa Allah. Faqala Masruq, amhilini ya umma almu'minin, alaysa Allahu yaqul ma kadhaba alfuadu ma raa wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Masruq akamwambia Mtume, amhilini, hebu nipe taratibu, ya umma almu'minin, si Allah anasema ma kadhaba alfuadu ma raa, pia amesema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Qalat lahu, mama Aisha akamwambia Masruq, ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadha, mimi ndio wa mwanzo katika ummati huu aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili. Qalat, akasema mama Aisha, dhalika Jibrilu raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya zina maana kwamba huyu ni Jibril, Mtume wa Allah alimuona Jibril katika sura yake ya kimalaika mara mbili. Si Allah, si kwamba mtume alimuona Allah, mtume alimuona Jibril katika umbile lake la kimalaika na mbawa 600 mara mbili. Dhalika Jibrilu raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raahu fi hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha marratayn, kama alivyosema Mtume sallam kwamba alimuona Jibril katika sifa yake ile ambayo Allah amemuumbia, alimuona mara mbili. Raahu munhadiran fi sama, alimuona hali ya kuwa mwenye kushuka kutoka mbinguni. Sadan ma baina samai wal ardh, hali ya kuwa ameziba sehemu zilizo baina ya mbingu na ardhi. Yani ma raahu ala hayati allati khalaqahu Allahu alaiha illa marratayn, anakusudia kwamba mtume hajamuona Jibrili kwa sifa yake ile aliyoumbiwa na Allah isipokuwa alimuona mara mbili. Fayarahu qad sadda ma baina as-samai wal ardh, alimuona na huku ameziba sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi. Li'idhami khalqihi, kwa sababu ya ukubwa wa umbile lake Jibril. Fal ayatu ta'ni ru'yata Muhammadin li Jibril. Haya maneno ya nani? Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo aya inakusudia Muhammad kumuona Jibril, si kumuona Allah. Wasuila ar-rasulu alayhi salatu wassalam kama fi hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu bilidafati ila hadithi Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa Mtume sallam kama ilivyo katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu kwa kuongezea hadithi hii ya Aisha radhiyallahu anha, alipoulizwa Mtume kwamba je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arahu, Allah ni nuru, vipi nitamuona? Yani baid, ni umbali. Istabada an-nadhar, aliona mbali kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Nurun anna arahu, Allah ni nuru, nitamuona vipi? Sawa sawa. Wal isnadani alladhani saqahuma ila ibn Abbas kilahuma fihi dha'f. Hizi isnadi mbili zilizokuja katika hadithi ya Ibn Abbas, hii tuliyosema ni mauqufu. Isnadi mbili hizi alizozileta kwa Ibn Abbas zote zina udhaifu. Isnadi hii anna nabii sallam raa rabbahu, asema isnadi hizi mbili zote zina udhaifu. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas Al-Hakam ibn Aban hadha saduqun lahu awham fil isnad al-awwal, ni saduq, ni mkweli, lakini ana makosa mengi huyu Al-Hakam ibn Aban. Hii ni katika isnadi ile ya kwanza. Fil isnadi thani fihi Ali ibn Zaid ibn Ju'dan, hadha dha'if. Huyu Ali ibn Zaid katika isnadi ya pili kuna huyu Ali ibn Zaid ibn Judan, huyu ni dhaif. Wa fihi Yusuf ibn Mahran majhul, huyu ni majhul, hajulikani. Lam yarwi anhu illa Ali ibn Zaid ibn Judan. Araftum, mmeshajua hayo. Fahuma mawqufani, isnadi hizi zote mbili ni mawqufu, kwa zina udhaifu isnadi hizi za kwamba Ibn Abbas alisema kwamba mtume alimuona Mola wake, si hadithi sahihi. Sawa eh? Qaulun mawqufun an Ibn Abbas aradahu almarfu'u an an-nabiy alayhi salatu wassalam. Hii ni kauli mawqufu imesangazwa kwa Ibn Abbas, halafu imepingwa na hadithi marfu inayotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya nani? Ya Aisha. Wa idha ta'arada al-mawquf wal-marfu' nuqaddimu ayyahuma, ikipingana hadithi mawqufu na marfu' tunatanguliza ipi? Marfu' la shak. Hadha ala fardhi annahu yufidu ar-ru'yata bil-ayn. Asema hii ni kwa kukadiria kwamba hadithi hiyo inafahamisha kumuona kwa macho. Yaqulu hadha tanazzulan, anasema hii kwa tanazzul, kwa kujishusha tu. Wa illa fasahihu anna itlaqa hadha in thabata yuqayyadu bil hadithi thabit. Kauli sahihi ni kwamba kuachilia jambo hili kukithubutu huko kuachilia kunafungwa kwa hadithi iliyothubutu kwamba raa rabbahu bifuadihi, Mtume alimuona Mola wake kwa moyo wake. Faqayyada Ibn Abbas nafsahu ar-ru'yata allati atlaqaha bi ru'yati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bifuadihi. Ibn Abbas akaifunga nafsi yake ile ru'ya ambayo ameiachilia, akaifunga kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Hiyo ndio taqyid. Wa yaqul Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-Imam Ahmad yutliqu ar-ru'ya wa yuqayyidu, anaiachilia ru'ya halafu anaifunga na kwamba si ru'ya biainaihi inma bifuadihi, wassawabu huwa at-taqyid. Sawa ni hii taqyid, kufunga ru'ya kwa moyo wake, si kwa macho yake. Hiyo ndio sawabu, ndio sawa. Idhan ma fihi khilafun baina sahaba, kwa jambo hili halina khilafu baina ya masahaba. Fa ahlul ahwai alladhina yurawijuna alkhilafati fil usul wal aqaid yaquluna was-sahabatu ikhtalafu fil aqaid. Watu wa bid'a wale ambao wanapamba hizi khilafat katika usul na katika aqida, wanasema kwamba masahaba pia walitofautiana katika aqaid. Sheikh Rabi yakula hadha kadhib, makhtalafu, masahaba hawajakhtalifiana katika masala ya aqida, masala ya usul, masahaba hawajakhtalifiana. Wamekhtalifiana katika furu, masala ya fiqhi, masala mengine, lakini katika masala ya usul aqida hawajatofautiana. Hadha kadhib, makhtalafu. Aisha kanat tanfi ru'yata bilbasar wa Ibn Abbas ma athbata ar-ru'yata bilbasar athbata ar-ru'yata bilfuad. Aina al-khilafu? Sheikh Rabi anasema Mama Aisha alikana kuona kwa macho, kwamba mtume hajamuona Mola wake kwa macho, na Ibn Abbas ma athbata ar-ru'yata bilbasar, hajathibitisha kwamba mtume alimuona kwa macho. Athbata ar-ru'yata bilfuad, alithibitisha kwamba mtume alimuona Mola wake kwa moyo. Aina alkhilaf? Sasa khilafu iko wapi? Mafi, hakuna khilafa. Araftum, mmeshajua hayo. Lakini watu wa bid'a wanachukua moja kwa moja kwamba eti mtume alimuona Mola wake kwa macho kabisa.
Moja kwa moja, hawaangalii asanidi za hadithi ya Ibn Abbas wala nini. Eti ndio kumpenda sana mtume huko, eh? Wao wanadai hivyo, eh? Wanadai hivyo kwamba kumpenda sana mtume ni kusema kwamba mtume alimuona kwa macho Mola wake. Sasa na hadithi ya mama Aisha, nurun, mtume mwenyewe anasema hivi, nurun anna arahu. Hawataki watu wa bid'a. Qala wa yakhtimu al-kalama ala hadhihi yaqul wal hadithu indana ala dhahirihi, hadithi kwetu iko katika dhahiri yake. Kad yufahamu minhu, Sheikh Rabi anasema kad yufahamu minhu annahu yara anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam raa rabbahu bi'ainihi binaan ala hadithi Ibn Abbas. Huwa ikafahamiwa kwa maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake kwa kuzingatia hadithi ya Ibn Abbas. Waqad araftum anna hadith Ibn Abbas ma fihi min al-kalam, mmeshajua yaliyo katika hadithi ya Ibn Abbas yaliyomo katika kalam kwamba isnadi zake sio sahihi, wa annahu ma yartaqi ila darajati siha, na kwamba hii haipandi kwenda kwenye daraja ya usahihi. Waqad la yartaqi ila darajati alhusni pia, na huenda hii isipande kwenda kwenye daraja ya hasan pia, kwamba ni hasan pia haipandi, sababu kuna majhul hapa. Yusuf ibn Mihran ni majhul, maana hadithi dhaifu inaweza ikapanda ila darajati alhasan lighairihi ikiwa ile dhufu si kubwa, lakini kuna majhuli hapa ni dhufu, ni udhaifu mkubwa, kwa hiyo haiwezi ikapanda kwenye darajati siha wala ila darajati alhusun. Thumma innahu muqayyadun bil hadithi sahih, kisha hadithi hii ya Ibn Abbas imefungwa na hadithi sahihi, imefanywa taqyid kwa ru'yat bil fuad, fayuhmalu kalamuhu almutlaq ala at-taqyid. Barakallahu fikum. Kwa hiyo huchukuliwa maneno yake Ibn Abbas yenye kuachiliwa kwa kufungwa. Barakallahu fikum. Watakunu natija annahu la khilafa fil qadhiya baina as-sahaba, itakuwa natija na thamara ni kwamba hakuna khilafu katika masala haya baina ya masahaba. Amma almutaakhirun, ama hao waliokuja nyuma, ba'dhum ta'athara bikalami Ahmad wa dhanna annahu yaqulu anna Muhammadan ra'a rabbahu bi'ainaihi. Hao waliokuja nyuma baadhi yao waliathirika na maneno ya Ahmad kwamba wal hadithu indana ala dhahirihi, wakadhania kwamba imam anasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Wa fahmuhu hadha khata, ufahamu wao huu ni makosa. Idh anna Ahmad kana yuqayidu, kwani Imamu Ahmad alikuwa akifunga hiyo ruya. Kwa nini? Bilfuad laysa bilbasar. Nadhani tumefahamu haya masala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.